Leo tutaenda kujifunza mambo matano ya kuyazingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako. Nikuulize tu, je, wewe una kanuni ipi unaitumia pindi mahusiano yako yanapokuwa machanga ama ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano? Najua sio utaratibu wa kawaida kwa watu wengi. Watu wengi wanaanzisha tu mahusiano na kuyaacha yatokee. Lakini leo nikwambie, kama unaanzisha mahusiano na kuyaacha mahusiano yenyewe yatokee, unafanya makosa makubwa sana. Na leo tutaenda kuyajua hayo mambo matano, na tutajua vitu gani huwaga tunakosea pindi tunapoanzisha mahusiano ama mahusiano yanapokuwa machanga. Naitwa Mombeki Crispin, nini Mbeki TV. Baki na mimi hapa hapa uweze kuyafahamu mambo gani ya kuyafanya ama ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii ama ndo mara kwanza unaitazama video yangu, basi napenda uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe katika akaunti yangu hii, lakini pia ubonyeze hiyo alama ya kengele hapo ambayo itakusaidia wewe kila nitakapokuwa na posti somo jipya, basi uletewe taarifa kwamba Mbeki TV ameposti somo jingine. So twende tukafahamu mambo matano ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako. Jambo la kwanza kati ya mambo ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano ni muda na nafasi. Mpe mwenzako muda na nafasi, na wewe ujipe muda na nafasi. Kwa nini nakwambia hivyo? 99% ya mwanaume atakayekuja kukutongoza wewe, kuna uwezekano akawa yupo katika mahusiano na mtu mwingine pia, ama akawa yupo katika mahusiano yenye migogoro, ama akawa katoka kuvunja mahusiano siku kadhaa nyuma, ama inaweza ikawa anatafuta mwanamke atakayefiti kuwa naye. Kuna uwezekano hayo mambo yakawa yanaendelea katika maisha yake. Lakini pia na kwako inaweza ikawa hivyo hivyo. Umemkubali mwanaume ambaye wewe tayari una mwanaume mwingine, ama umemkubali mwanaume lakini wewe upo katika mahusiano, ila mahusiano yako yako complicated, uelewi kama utabakia katika mahusiano yako ama utatoka. So anapokuja mwanaume mwingine unafikiri kwamba okay, hebu niangalie nimpe nafasi huyu, labda atanifariji ama atakuwa mwanaume sahihi tofauti na ule naye. Ama kuna vitu tu vinakupelekea kukubali kuwa na huyo mwanaume. Sasa muda unatokea wapi katika hizi changamoto? Muda unatokea kwa sababu kama huyo mwanaume atakuwa yupo katika mahusiano, ina maana unampa muda wa kuseto, wa kuyaweka mambo yake sawa, kwamba bwana, umenitongoza, si ndio? Mpe hicho kinafasi cha kuclear vitu vingine ambavyo bado havijaisha kabla hajakuwa na wewe. Kuna ule ukoko ukoko ule, kuna ule tumambo tumambo vilikuwa vinaendelea kabla hajakupata wewe leo. Kwa hiyo toa nafasi, usikubali ama usiruhusu umetongozwa leo, kesho ukataka kila kitu kiwe sawa. Kwa mpe nafasi. Kama yupo katika mahusiano yenye migogoro, basi aendelee taratibu kuimaliza hiyo migogoro ili kubaki na wewe mazima. Kama yupo katika mahusiano mengine, toa hiyo nafasi ya yeye kutafakari kama anahitaji kuendelea na hayo mahusiano ama anataka kuendelea na wewe. Sio, ushanielewa? Lakini toa hiyo nafasi ya yeye kupata uhakika wa kwamba mwanamke anayemtaka katika maisha yake ni wewe. Na sio utoe nafasi katika namna ya kumwambia bwana, kaa mbali na mimi nikae mbali, upate uhakika wa mambo yako, no. Bali usimpe shinikizo la kutaka kuishi naye maisha ambayo kama mna miaka 20 katika mahusiano. Na changamoto mara nyingi zinazotokea hapa, umetongozwa leo, kesho unataka huyu mtu awe on time kupiga simu, awe on time kujibu message, awe on time kutaka unachotaka, afate unachotaka, awe available katika namna unayoitaka wewe. Na ndio mara nyingi tunakutana na changamoto hizi. Unasema kwamba sasa hivi kabadilika, yupo kama zamani. No, you didn't give him time, hukumpa muda. Kwa hiyo maana yake alikuja kwako akawa mzuri sana kwako, anakupenda, anakuonyesha upendo, lakini nyuma yake kulikuwa kuna mambo mengine yanaendelea. Na baadaye akaja kugundua, unajua nini, wewe sio mtu sahihi, bora abakie na mwanamke wake ama bora atafute mwingine. Na anapoamua kufanya maamuzi hayo, wewe unaanza kujipa majibu ya kwamba alikuja kwako kukuchezea ama alikudanganya. Hapana, alikuja kwako, pengine alikuwa na lengo kweli, lakini alikuja kwako akiwa tayari yupo katika mahusiano mengine yenye vurugu. Kwa hiyo baada ya muda fulani ama baada ya hiyo miezi 5, majibu yatakayotoka kama ripoti utakayoipata juu ya ule muda ndio itakuwa inakupa matokeo ya mnaendeleaje. Utamkuta mwingine kishabadilika, maana yake kishakupa jibu hilo kwamba wewe sio mtu sahihi.
Unamkuta mwingine anakuambia asikutaki bwana, tuachane, maana yake akishakupa jibu sahihi. Na wewe pia unajipa muda, kuna uchafu wako kufanya. Kwa hiyo ni jukumu lako kuanza kuacha taratibu. Kwa hiyo kipindi cha mwanzo ni kipindi ambacho mnatakiwa muwe makini sana. Mtaweza kukutana na message za ajabu. Usitaki kumwambia mwenzako unanisaliti, no, no, no. Mmekutana ndo kwanza mna mwezi mmoja. Huyu alikuwa na mambo yake. Yanaweza hayo mambo yakawa yanaendelea taratibu. Ama alikuwa na watu wake ameachana nao. Bado hajazoea ile hali ya kuto kumuona katika maisha yao. Kwa hiyo watoto akawa bado wanaendelea kumtafuta. Ama bado anaendelea, anaweza akawa anaendelea kuchat nao. Inahitaji muda kuweza kusema anaachana na kila kitu na kuwa na wewe. Kwa hiyo unaweza ukafuma message za ajabu wakati huo, unaweza ukamfumania na mambo ya ajabu kwa wakati huo, unaweza ukakutana na mambo ambayo mengi usiyopenda kwa wakati huo. Give him space and time ku collect kila kitu kikae sawa na kiende kama vile unavyotaka. Na baada ya miezi hiyo kupita ukaona vitu haviko sawa, maana yake hilo ni mojawapo ya jibu ya kwamba haiwezekani kuwa vile unavyotaka. Lakini na wewe pia utakuwa umejipa space ya kuangalia kama huyo ni mwanaume sahihi kwako, ndio mwanaume unayemtaka, na wewe utajipa muda katika namna ya kumaliza mambo yako katika namna hiyo. Kwa nini nakwambia haya mambo? Nataka uepuke haya mambo ya kumpenda mtu ndani ya muda mfupi. Ndani ya miezi mitatu umekuwa umependa kiasi cha kwamba huoni, usikii, uambiwi, umeshavurugwa na mwanaume. Alafu sasa unakuta yeye anakuanza kuonesha vituko, unajiona kama anakusaliti ama kama anaenda kinyume na wewe. Unaanza kuwa frustrated, huna amani, jamani, mbona sasa hivi anipigi simu, mbona sasa hivi anitafuti tena? Cause ulisahau kutoa huo muda wa kumwacha yeye qualify kuamini kama wewe ni sahihi ama sio sahihi, na wewe ulikosa kujipa muda wa kuweza kuelewa jambo hilo. Jambo la pili la kuzingatia ni kucontrol vitu. Lazima uhakikishe unapeleka mambo ama unayafanya mambo ya kwende taratibu. Ndani ya miezi 5 msivuke mipaka mkawa mmefanya mambo mengi sana. Yaani kama kumpa umempa kila kitu, mbele, nyuma, juu, chini, kila kitu umempa. No. Peleka vitu taratibu. Hii itahusiana kwenye kupigiana simu, hii itahusiana kwenye kutoka outing, going out huko, hii itahusiana kwenye mambo ya kutumia na message, hii itahusiana kwenye mambo ya namna mnavyoshirikiana kwenye mambo ya kimwili, kibiashara na kadhalika. Haiwezekani ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi miwili ushamwambia unafanya biashara gani, ushampa mtaji, ushakuwa unamuonga, ushakuwa unafanya kila kitu. No, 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 no. Hii ndio maana yake anapokuja kudisappoint unakuwa unaumia zaidi kwa sababu wewe ulikuwa ushajitoa, lakini unashindwa kusahau umejitoa kwa muda mfupi sana. Ni muda mfupi sana umetumia kumwamini mtu na kusurrender juu yake. Kwa hiyo control vitu. Vitu vitakuja kwa spidi, jitahidi kumwambia. Kama yeye ndo atakuwa na spidi, utajitahidi kumwambia calm down, twende taratibu. Sasa utajiwekea utaratibu wako kwamba utaratibu wako ukoje kwenda taratibu. Nisije kuishi kwako. Ama isiwe tunaonana mara kwa mara kuseksi tu. Unaweza kushangaa mtu wana miezi miwili katika mahusiano ile washa sex mara 20. Yaani mpaka mtu kisha kuchoka ndani ya mwezi huo huo mmoja. Taratibu. Mara sio umeenda kuwafahamisha nyumbani, umewatambulisha marafiki, no, taratibu. Kwa sababu huwezi leo ukaenda kumfahamisha nyumbani afu baada ya miezi mitatu mmegombana. Maana yake sasa utatafuta mwingine wa kumtambulisha, utaonekana unabadilisha wanaume sana. Kwa hiyo sometimes ndani ya miezi 5 kuwa na siri ya mahusiano yako. Just be single in invisible. Yaani watu wanapotaka kujua mahusiano yako hata kama unayo ila bado mabichi, usianze kuya publish, usianze kuyaelezea. Nimepata mwingine mpya na yuko hivi yuko hivi, no. Lazima uhakikishe mpo consistency, mnaendana, mmewiana vizuri, then unaweza ukamtambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa sababu kumtambulisha mapema itakuaibisha kama ikitokea mahusiano yenu hayajafanya kazi vizuri. Usiwe mtu wa kukurupuka. Aidha yeye anataka vitu kwa haraka ama wewe unataka vitu kwa haraka. Jitahidi kujituliza pressure yako na kurelax. Hajakupigia simu wiki ya pili ama siku ya tatu, calm down, nenda taratibu. Vipi, umeshindaje, unaendeleaje, uko salama hapo, nilikuwa nakusalimia. Kuna watu hawataki kuamini kwamba unaweza ukamtafuta tu mpenzi wako na kumwambia nilikuwa nataka kukusalimia tu. Haina haja ya kumtafuta kwanza complain, siku ya pili leo hujanitafuta, siku ya tatu leo, oh, don't force. Usilazimishe vitu vitokee katika uongo. Wakati mwingine wanawake wanasababisha wadanganywe ama wanaume wanasababisha wadanganywe. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko. Mtu anakutafuta kwa sababu unalalamika sana, lakini sio anakutafuta kwa sababu kakumisi. So acha vitu viende taratibu. Hajazoea kuchati sana, taratibu. Kama atakupenda ataanza kuchati sana. Kama ni mtu wa kuchati atachati na wewe. Kama ni mtu wa kupiga simu atakupigia.
Lakini kama wewe ni mtu wa kupiga simu pia usiwe kila dakika, vipi? Alo, umeshindaje? Vipi? Alo, umeshindaje? Vipi siku yako imeendaje? Yani uko less, yani mpaka mwanamume mwenyewe anashangaa sema wa anaanza kuogopa sema ndu mtoto mbona mambo yake mengi. Tayari ushaanza kumwambia oh, nataka tukikaa kwetu. Yani ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili mitatu ushaanza kumwambia mambo mengi sana ya baadaye. Nataka tukipatana tuoane, tukishaoana pale familia yetu. Mbona mapema sana unaanza kwenda speed mpaka mwanaume anakuogopa na hebu nifunge breki, au mwanamke anakuogopa na hebu nifunge breki. Na hapa ndo nasemaga pia mara nyingi urafiki ni mzuri. Kwa hiyo miezi 5 ya mwanzo wakati mnafanya vitu visiende haraka, pia mnaweza mkashiriki kuwa marafiki. Kuna vitu mkawa mnavifanya kama sio wapenzi, kama marafiki. Hii itakusaidieni zaidi. Itakusaidieni zaidi kupeana muda, nafasi na kujuana zaidi. Sawa? Kwa hiyo jambo la pili, peleka vitu taratibu. Usicomplain ndo kwanza mna mwezi ukaanza kucomplain, sielewi anavyonifanyia, sielewi hajanitafuta, sielewi mbona hataki kuonana na mimi, sielewi. No. Nenda taratibu, usijichukulie kama mna miaka mingi katika mahusiano. Lakini jambo la tatu, mjue vizuri. Kwa wakati unampa muda na nafasi, wakati unafanya mambo yaende taratibu, sio kwa haraka, endelea kumjua vizuri. Mjue ni mwanaume aina gani, mjue anapenda vitu gani, mjue lengo lake juu yako. Na hili utamjua katika haya mambo matatu, katika namna atavyokuwa ana haraka na vitu gani. Wapo wanaume wakikutongoza leo wanataka kuwa kulala tu. Yaani story yake ya msingi ni kulalana tu, kuonana tu. Lakini yupo mwanaume atakutongoza story yake ya msingi ni namna gani mtatengeneza future. Yupo mwanaume akikutongoza story yake ya msingi ni kutaka kujua una changamoto zipi, unapitia changamoto. Yaani hapa mwanzo mnapopeana nafasi utaanza kumuona huyu ni mwanaume aina gani kwako. Na utajua ana focus na kitu gani zaidi kwako. Kwa hiyo mjue katika namna hiyo. Ni mwanaume aina gani, anapenda nini, ni mtu vipi, lengo lake, kusudi lake, anataka nini, mjue kila kitu. Hii itakusaidia sana pia kujua kama upo na mtu sahihi ama ni mtu unayemhitaji. Kuna watu mpaka leo wanakuletea kesi juu ya mambo yanayotokea katika mahusiano yao. Sio kwamba ni jambo kubwa, lakini jambo dogo tu la kukosa kumjua mwenzako. Mwenzako sio mtu wa kupenda kuchat ama kupigiana simu. Pengine ungemjua usingenitafuta mimi kuniambia hajanitafuta leo siku ya tatu. Pengine ungemjua usingenitafuta kuniambia hajajibu message zangu. Pengine ungemjua usingenitafuta kuniambia simuelewi. Lakini ukimjua utaelewa matukio anayofanya anayafanya kama sehemu ya maisha yake au tabia yake ama utaratibu wake, ama anayafanya kwa sababu hakupendi. Kwa hiyo ukimjua utakuwa unapata majibu sahihi kila utakapotafuta jibu la mambo anayoyafanya. Sawa sawa? Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne la kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano ni kujua wewe pia kitu gani unachotaka. Na iko kitu unachotaka, je, kipo kwa huyo mtu uliokuwa naye? Kwa wakati unamjua, utamjua ni mtu aina gani, alafu utajitazama na wewe ulikuwa unataka nini. Siku zote nasema hatuingii katika mahusiano kwa sababu ya jinsia, kwa sababu mwanamke ama mwanaume basi ni lazima uwe na mwenzako, muwe mnashirikiana kimwili. No, tusifanye hivyo. Kila mtu ana kusudi la kuanzisha mahusiano, na wewe kuwa na kusudi la kuanzisha mahusiano ili utakayekuwa naye uweze kureflect na yale unayoyataka na mwanaume unaomhitaji na vitu na mielekeo, maono unayoyaona. Hivi vitu vitakusaidia kuchagua watu sahihi. Lakini kama utaingia katika mahusiano kwa sababu ya hisia tu na una jinsia ya kike au unataka tu mwanaume, then utakuwa kama mbwa mwenye miruzi mingi, utapotea. Kila atakayekuambia nakupenda, kila atakayekuwa mwanaume atakuwa anakufaa. Sasa badala yake anza kujijua unachotaka. Hii itakusaidia kureflect ama kutambua mwanaume utakayekuwa naye kama anakufaa ama hakufai kulingana na yale matakwa yako, maono yako na malengo yako. Kwa hiyo jua unachotaka na utazame ule uliokuwa naye baada ya kumpa muda, nafasi, baada ya kupeleka mambo kuwa taratibu, baada ya kumjua vizuri. Je, ndio yeye? Na utamjuaje kama ndio yeye? Ni lazima ujue unachotaka na kuona kama kinaweza kikapatikana kwake. Kwa jambo la nne ni wewe kujua unachokitaka na kama kipo kwake. Jambo la tano la kuzingatia katika miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako ni kufanya maamuzi kutokana na haya mambo manne niliyokuambia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Baada ya kuwa katika huu mchakato wa mambo manne, umempa muda na nafasi, umecontrol vitu kwenda taratibu kwa ngazi kwa ngazi, umeweza kumjua vizuri na wewe umeweza kujua unachotaka na kama kipo kwake, Then ni lazima ufanye maamuzi. Maamuzi ya kufanya hapa ni kwamba unaweza ukaendelea na huyu mtu, unaweza ukawa na huyu mtu. Na ukifanya maamuzi kwamba unaweza ukawa na huyu mtu, maana yake ni lazima na wewe sasa ujicommit kwamba sasa naachana na kila kitu, na uweka moyo wangu, naweka dhamana yangu kwa huyu mtu. Usiweke moyo wako katika mahusiano ambayo hata mwezi hayana, hata miezi hayana. Yaani mahusiano bado mabichi, wewe tayari ushapenda. Usifanye hilo kosa. Nenda taratibu. Sawa sawa. Kwa hiyo nenda taratibu ukiamini ya kwamba bado hujapata majibu juu ya hayo mahusiano yako. Ndio maana nataka nikwambie wewe hapo, kama mahusiano yako yako chini ya miezi 5, na kuhakikishia bado hujajua kama huyo mwanaume unampenda ama humpendi. Bado hujajua kama huyo mwanaume anakufaa ama hakufai. Baada ya kuqualify hivi vitu vyote, ndio utaelewa kama mwanaume anakufaa ama hakufai. Tunasema hauwezi kumpenda mtu usimjua, wala hauwezi kumchukia mtu usimjua. Bali utakapomjua ndio utaelewa kwamba huyu anafaa kupendwa ama anafaa kuchukiwa. Kwa hiyo usiukabidhi moyo wako kwa mtu mapema, ulinde moyo wako mpaka pale utakapokuwa na uhakika wa kwamba huyu ni mtu ni sahihi kwako. Kwa hiyo jambo la sana, lazima ufanye maamuzi kulingana na haya mambo manne. Utakapofanya maamuzi ya kuendelea naye, inabidi wewe uachane na vitu vyote. Kama ulikuwa na michepuko yako na ulikuwa na madanga yako, maana yake umeshajua hawa wote hawafai, ila yeye ndo anafaa. Umeshajua haya mahusiano yangu yalikuwa kwenye mgogoro, sasa ni time ya kuyaacha kwa sababu huyu nilimpata sasa hivi anafaa. Achana na vitu vyote, uwe commit na yeye. Lakini pia kwa wakati huo na yeye, kwa sababu ulimpa muda, nafasi, akakujua, na yeye nadhani atafanya maamuzi. Ndio maana baada ya miezi 5 kuna mambo mengi waga yanatokea, maji na mafuta yanajitengaga pale. Mwanzo mahusiano yalikuwa na moto, kila mnapokwenda mahusiano yanapunguza moto. Maana yake yale ni moja ya maamuzi mnayoyafanya automatically, au kisaikolojia, yale ni maamuzi mnayoyafanya. Mwanzo mtu alikuwa anakuja lesi kwako, baadaye unaona lesi ile inapungua, inapungua. Maana yake hayo ni maamuzi anayafanya baada ya kuona mbona siko interest, siko interest, siko interest. Kwa hiyo sio lazima usubiri mtu akwambie, lakini matokeo ya baada ya miezi hiyo yatakuonyesha kwamba huyu mtu kapunguza interest na mimi, na sasa nimebaki kwake kama mazoea. Yaani nimebaki kama ni sehemu ya tu ya mtu anayehusiana naye kingono. Wapo watu wanakuja katika maisha yako wamekupenda, baadaye wanagundua walikupendea bure tu, sasa hawastahili tena kukupenda, wanaamua kukuacha, lakini sio kwa kukwambia. Wanaamua kupunguza ama kuacha kukutendea mambo mazuri ama kukujali, lakini wewe unaendelea kubaki kwa mpenzi wao. Kwa hiyo utakuwa unazidi kucomplain tu, bwana anijali, anipendi, anitafuti, aniwazi, anifikirii. Lakini wewe hatoyafanya yote hayo kwa sababu wewe sio muhimu tena kwake. Bali hata kuambia kwa sababu anaweza akaendelea kukutumia kimwili, ama baadhi ya siku anaweza akakutafuta na mkaendelea kufanya mambo mnayofanya. Kwa hiyo ndani ya miezi 5 hali itakayokuja hiyo itakuwa ni hali iliyoleta majibu ya mlichokipanda ndani ya miezi 5. Na kwa nini nimekufundisha ya mambo matano ya kuzingatia kabla ya miezi 5 ama ndani ya miezi 5 ya mwanzo? Kwa sababu sitaki uweke moyo wako mapema kwa mtu. Sitaki umwamini mwanamke bado mapema. Sitaki umwamini mwanaume bado mapema. Lazima ujipe muda kabla hujamwamini na kumpa moyo wako. Watu wengi wamekuwa katika mahusiano ambayo wako very disappointed. Yaani mtu ana miezi 2 lakini akikukosea ama akikwambia tuachane, unaumia kiasi cha kwamba ulikuwa ushawaza huyu ndo atakuwa mume, huyu ndo atakuwa baba watoto wangu. Yaani ulishapanga mambo mengi ndani ya muda mfupi. Utakuwa unakosea sana. Sasa ifike hatua baada ya miezi 5 hata mtu akikwambia sikutaki, hauumii. Unasema nimequalify. Unaweza ukajiuliza utakuwa unachezewa na wangapi kama utakuwa unatoa hizo nafasi kwa watu? Jibu ni kweli, unaweza ukatembea na watu wengi sana, lakini haimaanishi utachezewa. Ndio maana pale nilisema lazima uwe na utaratibu wako. Nilikwambia katika kipengele cha pili au cha tatu kile kwamba yapeleke mambo taratibu. Kujiona umechezewa ni kutumia muda mfupi kumpa mwenzako kila kitu. Nenda mambo taratibu. Alafu utajikuta miezi 5 inaisha. Miezi 5 unajua midogo sana. Kumpa mtu kila kitu ni midogo sana. Kwa nenda naye taratibu. Na utajikuta hata kama baada ya miezi 5 akitaka muachane hautakujutia kwa sababu hujajimaliza sana kwake. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo haya ni mambo matano ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo. Usikurupuke my friends, usitake mahusiano yatokee tu, usiwe na wazo. Changamoto ya wengi wana wazo kwamba kila mahusiano yanatakiwa yawe sawa, Kila mahusiano yanatakiwa awe ndio hayo. Kila no. Duniani tupo watu wengi sana na tupo watu wa aina tofauti. Kuna mahusiano utaingia ya watu tofauti na maono yako. Lazima uwajue na ukubali kuwaachilia inapofika hatua umegundua sio watu sahihi katika maisha yako. Haimaanishi kwamba eti kudumu milele ndio ukumbatie mchongoma. Sio kila mahusiano lazima yadumu milele. Kuna mahusiano mengine yapo kwa ajili ya muda tu, kama daraja, kama somo, yapo katika namna hiyo. Kwa hiyo lazima nawe ujipe nafasi ya kusema okay, haya hayakuwa mahusiano ya milele. Unaendelea kumove on. Na usiwe katika eneo la kukubali kuwa makosa ndio yawe sehemu ya maisha yenu, no. Kwa hiyo haya ni mambo matano ya kuzingatia. Naamini kuna mambo mengi sana umeyapata, ama kuna kitu umejifunza leo. Hautakaa ukababaishwa na mahusiano ya miezi miwili mitatu. Hautakaa ukaumia na mahusiano ya miezi miwili mitatu. Hautakaa ukasumbuka na mahusiano ya miezi miwili mitatu, kwa sababu sasa utakuwa unaweza ama umeshajua namna ya kuyaendesha haya mahusiano ya ndani ya miezi 5. Kama kuna jambo ama kuna swali unataka kuniuliza, karibu sana kwenye uwanja wangu wa comment uniambie, lakini pia uniambie kama umejifunza na umefaidika na hili somo, basi pia karibu uniambie na unipe maua yangu, au siwe? Karibu sana hadi wakati mwingine. Naitwa Mombeki Crispin, endelea kubaki kutazama vipindi vyangu ama masomo yangu mengi mengi yataendelea kukufunza. Bye bye.